Ya jaribu kuendelea kudumu kwako. Watu wengi wanapopitia changamoto wanakuwa wakunung'unika, wanakuwa wakunung'unika nung'unika tu. Umefika? Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa na Haruni. Hiyo ni Hesabu 14 na ule mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuliane na mkutano muovu uninung'unikiao hata lini? Mungu ananena na Musa na Haruni, anawaambia kwamba nichukuliane na mkutano muovu unaoninung'unikia mpaka lini? Maana yake kwamba unaponung'unika nung'unika kwa sababu ya jaribu au kwa sababu ya changamoto ambayo unaipitia, Mungu anaona kama wewe bado ni mchanga, kama wewe bado ni mwovu, kama wewe bado haujaelewa kila ambacho unachokifanya. Na sasa anasema, anaendelea kusema kwamba nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikia. Usinung'unike, usilie, mshukuru Mungu, mwambie Baba, ninashukuru kwa sababu watoto wangu ni wengi. Ninashukuru Mungu kwa sababu leo sina, lakini kesho nina mtoto. Leo sina mtoto, kesho nina mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Usinung'unike. Unajua kuna watu wanajua wao wamekuwa wa vile, mimi nilishakosa, mimi ni wa hivi hivi. Hapana, Mungu anahitaji uondoke mahali hapo. Ndio maana anasema kwamba hakuna tasa wala mgumba katika Israeli. Ndio maana anasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio maana anasema kwamba kwa kupigwa kwake mimi nilipona, nilitoka katika huzuni ile. Yeye alichukua masikitiko yangu. Mungu hahitaji wewe usikitike, kwa sababu tayari pale msalabani Yesu Kristo aliyechukua. Anahitaji uanze kutamka kwa imani kwamba leo nimepanga, leo ninahangaika, kesho sitapanga, nitakuwa kwangu, nitajenga nyumba yangu. Mambo haya yatatokea hata kama kwa Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema kwamba waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kama ninyi ambavyo mnanung'unika, kama wewe ambavyo unakuwa mtu wa kulalamika, hakuna siku ambayo unaweza ukamshukuru Mungu kwa sababu ya hayo unayoyapitia. Kama ambavyo umekuwa mtu wa kunung'unika, Mungu anasema kwamba kama ambavyo ninasikia ndivyo nitakavyowatendea, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwa vinywa vyao. Yako mambo mengine hautakiwi kunung'unika, hautakiwi kumlaumu Mungu, bali unatakiwa kumshukuru katika jaribu ambalo unalipitia. Napenda tu kukwambia kwamba jaribu hilo sio la kwako. Jaribu hilo kuna mahali linakwenda, wewe mahali hapo unapita, wewe sio wa hapo. Hata kama unahangaika na kulia juu ya jaribu hilo, jaribu la kukosa mtoto, hilo ni jaribu lako. Kwa macho ya kibinadamu hali inaonekana haiendani, lakini ninatamka, maana ninaye Mungu wa Israeli, Mungu anayenipigania, Mungu anayenivusha, sio kwa akili yangu wala kwa uwezo wangu, bali ni kwa neno la Mungu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Kwa hiyo usiendelee kunung'unika, usiendelee kukana kulaumu. Ukilaumu, Biblia inasema wazi kwamba Mungu anatenda sawa sawa na kile unachokikiri, kile unachokiongea. Oh, mimi ni wa hivi tu. Oh, mimi ni mgonjwa. Kila wakati unaonekana ni mgonjwa. Unajua kwa nini watu nayo ninung'unikia? Hata kama mtu ameshafunguliwa, lakini bado anakuwa anaonekana mgonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu linapokuja huwa linasimama mbele ya mtu. Likisimama jaribu mbele, unakuwa unaona jaribu, unaona limlima. Bwana Yesu apewe sifa. Labda mlima ule umekukinga usiolewe. Labda mlima ule umekukinga wewe kila leo ni wa kuugua. But mlima unapokaa pale mbele, mtu huwa anaona, haoni kule mbele, haoni kuendelea. Sasa hata kama mtu ameombewa akapona, bado anakuwa anajihisi kama anaumwa. Ni wakati wa kuanza kutamka sasa, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi nimepona, mimi ni mzima, mimi sio mgonjwa tena, ugonjwa usio wa kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kuanza kutamka. Ukiendelea kuona mlima, utaendelea kuwa mgonjwa pale, kwa sababu utakuwa kama umefunga mkataba na shida ile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Imani.